Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe, e Mungu. Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe, e Mungu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Ni wewe tu Bwana Mungu wetu. Mungu wetu umkuu kuliko miungu yote, ndivyo ulivyo. Mungu wetu umkuu kuliko falme zote, unastahili sifa. Mungu wetu umkuu kuliko mamlaka yote, vitu vyote chini ya miguu yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Utukufu ni wako Baba. Uweza, nguvu na mamlaka zina wewe Baba milele na milele. Hakuna Mungu kama wewe. Hayuko, hajakuweko, hayuko, hata kuweko. Ni wewe tu peke yako. Haleluya. Jina lako ni Adonai. Jina lako ni Elohim, Elolam, El Sabaoti, Elioni, Jehova Jire, Jehova Rafa, Jehova Nisi, Jehova Shalom, El Shaddai. Wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Haulinganishwi, haufananishwi, haugeuki, hautishwi na chochote, e Mungu. Si kwa majeshi wala silaha, bali kwa Roho Mtakatifu unatenda miujiza, unatenda maishara. Uko Mungu juu ya mambo yote, na vitu vyote viko chini ya miguu yako. Ukisema ndio, imekuwa ndio. Ukisema hapana, imekuwa hapana. Hakuna wa kupinga na wewe. Wewe ni Mungu muumbaji wa vitu vyote. Pokea utukufu. Unastahili peke yako kuabudiwa milele na milele. Haleluya. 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 Sifa kwako Mungu. Sifa kwako Baba. Sifa kwako daima. Katika jina la Yesu, Bwana na Mwokozi wetu. Haleluya. Wapendwa, Roho wa Bwana aliniongoza mahali fulani ili nipate kuona mambo yanayopitikana ulimwenguni.
Niliona machukizo, machafuko, sanamu za kila namna, wa kuabudu sanamu, kupuliza uvumba. Nikawa najisikia kama niko kuzimu mu enfer, kwa kuwa hali haikukuwa nzuri. Mungu wetu atusaidie. Ndugu zangu, nilipofika hapa nilisema ninakuwa wapi? Sasa nilienda, sikukuwa najua nini nitakutana, nini nitaona, lakini nilipofika, ndugu yangu, Mungu yangu, Mungu wetu ayafungue macho ya watu wengi wapate kuona ulimwengu wa namna gani tunaishi. Mambo mengi kuiangalia kwa macho tu hivi ya mwili hauwezi ukaona, lakini Roho wa Mungu akujaze, Roho wa Mungu atujaze tupate kuona mambo yanayopitikana katika ulimwengu. Utaona ulimwengu umechafuka, ulimwengu umejaa uchafu, umezeheka, umejaa makufuru ya kila namna, ulimwengu umeharibika, ulimwengu imeoza, ulimwengu imenuka machoni pa Bwana. Mungu atusaidie. Basi nilipofika hapo niliona vitu vya ajabu. Nitawaonesha tu nusu kidogo tu, sitawaonesha mengi sasa, sababu wengi wanaweza kupata hata kinyongo na hata kutapika na kuvunjika moyo. Ndio maana niko naomba ndugu wapendwa, tukaze kwa maombi, tukeshe kwa maombi. Wakristo wa kweli ambao wanamtafuta Mungu, waabuduo halisi, ambao Baba ana haja nao. Oh. Mungu anatafuta watakaomwabudu kwa kweli na kwa haki. Katika kitabu cha Habakuki sura 2 mstari wa 18 mpaka 20. Neno la Mungu katika kitabu cha Habakuki sura 2 mstari wa 18 mpaka 20. Tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sanamu ya kuchonga inafaa nini? Hata yeye ambaye aliifanya ameichonga. Sanamu ya kuyeyusha na mwalimu wa uongo. Hata yeye ambaye aliifanya aiwekee tumaini lake na kufanya sanamu zisizoweza kusema. Ole wake ambaye anauambia mti amka, ambaye analiambia jiwe lisiloweza kusema amka. Kitu hiki kitafundisha? Tazama, kimefunikwa kwa dhahabu na fedha, wala pumzi haiko ndani yake hata kidogo. Lakini Bwana ni katika hekalu lake takatifu, dunia yote inyamaze kimya mbele yake. Amena. Mungu wetu atusaidie. Nilipofika mahali hapa, nikakutana sanamu za kila aina, na watu wengi wanatoka mahali na mahali kuja kuabudu mainji na mainji, inji za mbali za karibuni, dunia nzima iko hapo. Mainji mingi mingi zinakuja kuabudu hapo. Hapa picha hii mnaona niko karibu yake, ni kama vile kisiki waliochora, waliochonga chonga chonga chonga. Sikutaka hata kuuliza huyu ana ni nini, ni sanamu ya nini? Ndugu zangu, nani ambaye mtu kweli aliyeumbwa anaweza akachonga kabisa mti na aanze kuiabudu mti ambayo haisemi, haigusi, haitikisiki? Unakuwa unasema na mti kitu ambacho hakitikisiki, hakina akili, na kusema huyu ndiye Mungu wangu.
Yule, ole wake mtu yule. Kitafundisha nini? Kitasema nini? Akili zimenaswa, akili zimefungwa, macho yamepofushwa, hata watu wasioni. Kipofu haonaki, kiziwi hasikiaki. E Mungu, tunaomba rehema zako kwa wanadamu. Wewe uliye juu ya mambo yote, warehemu wanadamu. Hapa nilikuwa nisikia kama vile nikikate tu. Mungu atusaidie sana. Katika kitabu cha Zaburi 115 mstari wa 3 hadi wa 8, na tutasoma mstari wa 11. Tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini Mungu wetu ni mbinguni, amefanya neno lolote alilotaka. Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya watu. Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazinusi, zina mikono lakini hazigusi, zina miguu lakini hazitembei, wala hazitoi sauti kwa koo yao. Wao ambao wanazifanya watakuwa sawasawa nao, ndiyo kila mtu ambaye anazitumainia. Mungu atusaidie. Mstari wa 11. Ninyi mnaoogopa Bwana, mtumainie Bwana, yeye ni msaidia wao na ngao yao. Amena. Hapa nimeonyesha sanamu za miti, mara kuna sanamu za fedha na za dhahabu. Watu wametoa muda, wametengeneza, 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 kisha wanaanza kuziabudu vitu ambavyo viko na macho lakini havioni, viko na masikio havisikii, pua havigusi, havitikisiki, miguu havitembei, mikono haigusi. Kisha mwanadamu uliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, mwanadamu uliyeumbwa na Mungu mtakatifu, Mungu mkuu, akakupulizia pumzi ya uhai, unaabudu vitu visivyo stahili. Mungu atusaidie. Mwanadamu, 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 inchi. Ndugu zangu, tafadhali wewe ambaye uko unafanya mambo haya, Mungu ayafungue macho yako, Mungu ayafungue masikio yako, akili yako, upate kuelewa unafanya nini. Kuko vitu ambavyo vinaweza hata vikatapikisha ukiona tu. Kuna mawe ambayo tuliona wameichonga chonga, unajiuliza ufanye nini kama ukimbie? Havina sura, sijui niseme nini, na watu wanafurahia hiyo mambo. Mwanadamu, ni nani aliwaloga wanadamu hata wasielewi kitu? Wanakuwa kama vile sanamu. Unapofanya hivi umekuwa kama hao, sababu haiwezekani mambo haya. Nilipofika nikasema, Mungu, hivi ndivyo dunia ilivyo. Sisi tulikuwa tunawaza, tulivisikiaka ni wakati wa vya zamani zamani, lakini hata katika kizazi hiki mambo haya yangali yanafanyika. Nikasema, Baba, uwarehemu wanadamu, kama vile Bwana Yesu alivyosema msalabani, hawajui walitendalo. Mungu atusaidie sana. Hapa nilipofika iko nyumba kidogo ambacho mko sanamu kidogo, na mwa hiyo sanamu watu wanatupa ndani pesa ili kupata, wanasema watapata bahati, tawaletea bahati, porte bonheur wanasema, na watu wanaamini hiyo sanamu italeta bahati gani ambayo haisikii, haifanyi kitu. Watu wanashindwa kuelewa kuwa Sio sanamu wanayoisema nayo, lakini wanasema na adui mwovu anayewadanganya, anayejificha. Wanakuwa wanaona ni sanamu, lakini hawajui nini iliyo nyuma ya hiyo sanamu. Mungu atusaidie sana. Wanadamu wanaoomba, wanaoogopa Mungu, wanaokesha kwa maombi, tukaze, tukaze, tukaze katika hali ya utakaso na ya maombi. Tusipoteze muda. Kazi ni nzito na ni kubwa sana, lakini Mungu yuko upande wetu. Lazima tumeshinda katika jina la Yesu. Humu mulikuwa mambo ya ajabu, uchawi wa kila namna naona hivyo. Sanamu za kila namna humu ndani. Na watu wanaamini hiyo. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Ilikuwa tu kushangaa. Kushangaa, kushangaa, kushangaa. Wanadamu, ninyi ambao mnajua wandugu ambao wanafanya mambo kama haya, muwaombee, muwaonye, muwahubiri Injili. Watoke katika mambo ya ushenzi. Hii ninasema mimi ni ushenzi, ushenzi, mambo ya zamani siyofaa. Oh. Mungu atusaidie sana. Mungu atuwezeshe. Tumwabudu Mungu wa kweli. Haleluya. Ndugu zangu, nilipofika niliona mambo hayo. Nilipotoka katika hayo, nikaenda mahali fulani nikapumzika, nikasikia manake mwili umechoka, umechoka, nikasikia nakosa hata nguvu, nguvu zikaniisha. Na watoto wakaniambia, mama, kuna mahali fulani haukuenda pale, ilikuwa ajabu, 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 ajabu. Ndugu zangu, utawaza ni historia. Hapana, sio katika ndoto. Hapana, katika mwili na damu, kwa macho yangu nikasikia nguvu zinaniishia. Nikasema, Mungu, uamsho Baba, uamsho mataifa wakujue, uamsho Baba, mataifa wakujue, mataifa washuke mbele zako, wakuabudu wewe peke yako, waelewe wewe ni nani. E Yesu. Amina. Amina. Wa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Wa kupewa sifa ni Mungu peke yake. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyemtuma mwana wake wa pekee ili kila mtu asipotee, bali anayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu aliyemtuma Roho Mtakatifu atusaidie. Peke yake anastahili kuabudiwa, na kila goti likunjwe mbele zake, na kila ulimi ukiri yeye ni Bwana, na kila mwenye pumzi alisifu jina la Bwana, maana ndivyo alivyo, ndivyo alivyo. Injili tunayoihubiri ni injili ya siku za mwisho, kusaidia watu wapate roho ya toba, wamwogope Mungu, watubu dhambi zao, hata nao waingie mbinguni. Ndugu yangu, wengi wanaabudu miungu, sanamu za kila aina. Kuna mara na wewe katika maisha yako unaabudu miungu mingine bila kujua. Mungu ayafungue macho yako. Je, kazi, elimu, cheo, mwili, urembo unakutwaa muda? Unatoa nafasi ya Mungu? Chunguza maisha yako, nini unapatia nafasi ya kwanza?
Shida ni kwamba wengi hawajui wanaabudu nani, na wanajipatia masheria. Ndugu yangu, Mungu ayafungue macho yako. Roho Mtakatifu ayafungue macho yako upate kujua na kuelewa. Roho Mtakatifu akujaze, Roho Mtakatifu akuwezeshe, Roho Mtakatifu akufunulie. Asante Baba kwa kuwakumbuka wengine. Haleluya. E inji, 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 sikia neno la Bwana. E inji, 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 sikia neno la Bwana. Katika kitabu cha Yeremia sura 22 mstari wa 29. Hii ni ujumbe nilio nao kwa ajili yako, kwa ajili ya taifa lako, kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya jamaa lako. Usikiapo neno la Mungu usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mungu atusaidie. Amen.